Halo. Nilikwambia nitakutumia. Nilikwambia pesa ya futari nitakutumia. Mbona muda bado? Kuwa mvumilivu kidogo. Basi. Nilijua tu Fatuma. Kule niliondoka kwa sababu yako na nilikwambia leo tusionane. Sasa huku umenifuatia nini? Fatuma, nitakuwa unanielewa ninachokiongea unajua.
Subhanallah. Sheikh Abdul, kwa nini unaniharibia mdogo wangu? Na kwa nini unakengeuka mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Kwa nini unaivunja misingi ya dini yako ili hali wewe ni Muislamu safi kabisa? Katika kata yetu yote hii tunakutegemea kama wewe ni kiongozi katika dini yetu ya Kiislamu. Lakini mambo unayofanya hayaendani kabisa na mafundisho ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sheikh Abdul, umeingiwa na ibilisi gani? Umeingia katika mtihani gani shehe wangu?
Mfalme, sijui nitazungumza nini uweze kunielewa. Unajua yule binti mimi najaribu sana kumweka karibu na mimi ili niweze kumfundisha maadili ya dini yetu ninavyosema. Kwa sababu haiwezekani nguo kama zile anavaa katikati ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mfalme, wanasema sifuzwa na mamaye ufuzwa na ulimwengu. Sasa mimi najaribu kufikiria kwamba labda nyinyi mmemshindwa. Sasa acha mimi nimfundishe, huenda akabadilika. Naomba mnivumilie kwa hilo. Najua kibinadamu unaweza kufikiria vibaya. Hata kama ni mimi ningeweza kufikiri kama hivyo unavyofikiri wewe. Rahasha, sijafikia kufanya hivyo na mtoto mdogo kama yule.
Allahu Akbar. Sheikh Abdul, nadhani akili yako inakufanya unifikirie kama mimi ni mtoto mdogo sana. Na unahisi haya yote yanayoendelea mimi nashindwa kuyafahamu. Basi kheri. Kama wewe unaamini mimi ni mdogo wa kifikra, basi endelea kuzichezea akili zangu. Lakini mimi naamini kwa haya unayoyafanya, Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye anayejua ukweli wote. Biidhnillah, nikutakie fungo mwema.
Mbona kama anataka kushtukia huyu? Lakini haya yote anataka Fatuma, nilishamwambia.
Haya, tayari safari kwa huyo mjinga mwenzio Sheikh Abdul, si ndio?
Hapana kaka, nilikuwa naenda dukani kununua dawa, najisikia vibaya.
Sasa kama unakwenda kununua dawa, ni kitu gani kinachokufanya ukimbie unanyata kama ni mwizi aliyetoka kufumaniwa huko? Unaumwa na nini?
Naumwa vidonda vya tumbo.
Haya, rudi ndani. Nasema kunja hivyo vimiguu vyako, rudi ndani. Uwe unaumwa ama hauumwi, ni marufuku kutoka kwenye nyumba hii bila idhini yangu. Alafu ngoja nikwambie kitu kimoja. Kama haujawahi kunichukia kwenye maisha yako, safari hii ndo utanichukia. Kama hujawahi kuniona mimi ni mbaya kwenye maisha yako, safari hii utaniona mimi ni mbaya hasa katika maisha yako. Kwa sababu tumezungumza sana kirafiki, tumeshindwa kuelewana. Sasa ni wakati wa kufanya vitendo. Nakwambia wallahi na hapa shahidi Mwenyezi Mungu, mwezi huu mtukufu Ramadhani, wewe utakuja kujutia siku wazazi kufariki na kuacha katika mikono yangu. Kwa sababu nimeshazungumza, nimeshindikana. Sasa kuanzia leo hii hauruhusiwi kutoka katika hii nyumba kwenda popote bila idhini yangu. Na huu ushenzi wako, hivi vinguo vyako vya kishenzi shenzi, kabla sijabeba mabegi yako yote na kuweka pale kuchoma moto, naomba usalimishe nguo zako za kishenzi zote uzilete nizichome moto, la sivyo nitachoma kila kitu kinachokuhusu wewe. Haya, ndani. Rudi ndani. Shenzi. Huyu mtoto ana mapepo gani huyu? Subhanallah. Alafu
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salaam. Wifi. Vipi hali?
Salama. Sasa mimi naelekea kuchota maji mara moja.
Samahani wifi. Hata mimi nilikuwa nataka niende dukani.
Dukani?
Ndio.
Nilham, njoo mpeleke wifi dukani.
Ha? Wifi?
Si ni dukani tu. Tena hakikisha mnawahi kurudi. Sijui nimeeleweka?
Sawa. Dukani tu.
Wewe mbona unanifuatafuata sana? Shida nini?
Anti, umejaribu kwenda dukani?
Hebu nisubiri nje huko.
Nakupa dakika 2. Ukichelewa nafunga mlango. Wa ndani wa ndani, wa nje wa nje.
Hem, toka nje.
Hani, nakupa dakika 2. Ukichelewa
wewe. Haya sio maisha ambayo nilitakiwa kuyaishi mimi.
Mwanangu, nimeamua kuzungumza na wewe kirafiki tu. Haya nayo yazungumza mwanangu, naomba uyatie akilini, naomba uyafanyie kazi, usiyadondoshe bure. Navyoongea hivyo ujue mimi nimeshapitia mengi. Inabidi uishi na watu vizuri, usikilize ya wakubwa. Tabia zako za ajabu ajabu inabidi uachane nazo, ujistiri. Mbona wewe ni binti mzuri kabisa, Ni binti mzuri ambaye unaweza ukatulia na akaja mchumba hapa akakuposa. Achana na mambo ya kijinga kijinga. Wewe sasa hivi umekuwa sawa, binti yangu.
Sawa mdogo, mimi nimekuelewa, Nitabadilika.
Muda mwingine mimi nazungumza, unaweza ukaniona mimi mbaya, mimi nakuchukia. Unaweza ukazungumza, kakako anaweza akakwambia chochote ukamwona mbaya, hakupendi, anakuchukia. Lakini sio kwamba anakuchukia, anataka kukunyosha kwenye mstari uende sawa. Lakini mabinti wa siku hizi mkiambiwa vitu mnajiona nyie ndo mnajua, nyie ndo mnaelewa, tafikiri nyie ndo mmeanza kuliona jua. Sisi tumepitia mengi huko nyuma, mpaka mnatuona hivi tumekaa tumetulia sasa hivi. Tumepitia mengi, tunajua mengi. Inabidi mtoto wangu ujistiri, uache kusuka hayo manywele yako ya bandia hayo, uache kuvaa vinguo vya ajabu ajabu hivyo. Hem, jaribu kujistiri kwanza, ufanane na wenzako kwa mtaani. Mwanaume yoyote anayejitambua anataka awe na binti anayejitambua pia. Hawezi kukuona wewe umevaa manguo ya ajabu, unafanya vitu vya ajabu, akaja kwako eti akasema labda anakuhitaji wewe. Sio kweli. Inabidi ujitambue mwanangu. Kesho na kesho kutwa na wewe utaitwa mama, na wewe utakuwa na watoto wanakutegemea wewe. Haya, utawafundisha nini? Kama tabia zako ndo hizi za ajabu ajabu, utawafundisha nini?
Hapana mama mdogo, mimi nimekusikia na nimekuelewa pia. Nitabadilika. Nitakuwa mtoto mzuri mama.
So niambie kwamba utabadilika, yanapitia huku, yanatokea huku. Badilika kweli. Mpaka nakuita hivi, nakaa na wewe, nazungumza na wewe, nakupenda mwanangu, sio kwamba sikupendi. Nakupenda, nataka unyoke kwenye mstari mzuri. Eh? Hebu jaribu kubadilika, lakini maisha ya siku hizi ni magumu. Kumpata mwanaume akakuweka ndani pia ni ngumu. Tabia yako ndio itakufanya mtu aje akufuate kwenu akupose. Tabia yako ndio itakufanya wewe hata watu huko mtaani wakuone kwamba ni binti mzuri. Angalau siku moja na mimi nipewe sifa kwamba yule binti wa fulani kafanya hivi, yule binti wa fulani kafanya. Sasa wewe ukiwa unafanya mambo ya ajabu, si unanitia aibu mimi? Uko nje uso wangu mimi nitauweka wapi? Eh? Uso wangu nitamtizama nani? Kakako kila siku anaimba na wewe, kila siku anaongea na wewe, lakini hata uelewi. Badilika mwanangu, hii dunia tambala bovu. Aliongea hivyo hakukosea. Sijui unanielewa. Sasa wewe jitizame, kwa sababu unaoga maji yanashuka, yanakuteremka, ukajiona kwamba siku zote utakuwa hivyo hivyo. Umri unaenda, itafikia muda huo uso wako utachunda, hakuna atakayekutaka. Ukipita wanakutizama tu kama kinyesi. Mwanangu, kae ujue kuna ahera. Hapa tunapotembea tunatembea na kifo. Hujajua Mwenyezi Mungu kakupangia kifo chako ni lini. Muda wote tunaweza tukasikia umedondoka, aidha wewe au mimi. Je, utaenda kumueleza nini huko Mwenyezi Mungu? Utaenda kumwambia nini Mwenyezi Mungu huko unakokwenda? Kama unafanya mambo ya ajabu, kama hutaki kuswali, hutaki kufunga. Maisha ya ahera yanaandaliwa leo. Unategemea huko ukienda itakuwaje? Au unafikiria hayo ambayo unayafanya huko utayakuta huko? Mwanangu, huko tunakotegemea kwenda sio kuzuri, kubaya. Huu mwezi mtukufu mwanangu, hutaki kufanya chochote. Yaani wewe hapo ulipo unajiona umetimia kwa kila kitu. Yaani hata siku moja sijawahi kukuona umetia udhu wewe umeenda kuswali. Hata siku moja sijawahi kukuona wewe labda leo umeamua kuvaa mavazi ya adabu ukashika hata mswahafu ukakaa ukasoma. Usiku tunatia nia ya kufunga, wewe asubuhi unakunywa maji. Mwanangu, utabadilika lini? Haya, mimi ni hayo tu ninalotaka kukuambia. Kama utanisikiliza, nisikilize.
Kama yatapitia huko pembeni, haya utanikumbuka baadaye kama mzazi wako.
Hivi ni kitu gani hasa ambacho kimemkuta mama mdogo mpaka amefikia kuchukua maamuzi magumu juu yangu mimi? Sio bure. Nahisi kutakuwa kuna kitu. Maana nimeshampiga matukio makubwa makubwa, yani makubwa zaidi, hajawahi kunifukuza. Lakini haya tu madogo ameamua kuchukua maamuzi magumu juu yangu mimi. Hapana, siwezi kuendelea kuishi kwenye kijumba kama hichi. No.
Niham. Asalamu alaikum.
Alaikum salam.
Mambo. Whatever. Whatever, whatever. Unajua kuna kitu kikubwa sana leo nimejifunza. Binadamu ni wanafiki sana. Sasa hata kama wewe ni mnafiki kiasi gani, lakini sio kuwa mnafiki hadi Mwenyezi Mungu. Bora. Sawa. Basi tuseme umebadilika. Sasa huyo ndio Fatuma tunamjua sisi. Feti hakustahili kuvaa mavazi uliovaa wewe leo. Good. Good girl. Sasa hicho ndo kitu ambacho mtume wetu Muhammad anapenda kione kwa binti wa Kiislamu, wakijistiri, wakivaa vizuri, wakipendeza, wakiswali, yani vyote anavipenda. Hapo umecheza kama Pele. Good.
Alafu unajua maisha yanabadilika. Kwa hiyo usione ajabu sana mimi kuvaa mavazi kama haya. Ni kitu cha kawaida tu. Na kama unajua dini ndio inavyotaka hivyo, kwa nini wewe mwezi mtukufu mwezi wa Ramadhani unakunywa pombe? Yaani umeelewa hadharani kila mtu anakuona. Kwa nini?
Naam. Mimi nimelewa. Wewe unasema mimi nimelewa? Huyo mimi sijapenda. Wewe kule mimi nimelewa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hujui kama nimefunga? Hujui kama nimefunga? Hujui wewe Fatuma, hujui. Mimi nimefunga. Sitakula nimefunga hapa. Umeniuzi, umenikera, imenitouch, imeniuma. Tutamiti. Bye.
Unajua ni vyema kwa mwanamke akiwa anaswali nyumbani. Lakini kwa nafasi nyingine pia inapendeza sana kuwa unaenda msikitini mara moja mara moja, kwa sababu mbona kama leo tumetoka tumekutana na mawaidha ambao kidogo pia yamebadilisha mifumo ya akili zetu. Kwa hiyo huwa tunapata vitu tofauti tofauti na kila siku kila siku unakuwa unaswali peke yako nyumbani.
Kwa hiyo pia nakushauri mke wangu, mara moja moja unakuwa unatoka unaenda msikitini unaswali ili walau uweze kupata mawaidha kutoka kwa mashehe.
Samahani mume wangu.
Bila samahani mke wangu.
Mimi kuna jambo nimelifikiria. Sijui kama nitakuwa sahihi au la. Unajua mume wangu, baada ya hii changamoto kutokea, nahisi kuna wanawake wengi sana wanapitia hiyo changamoto na hawajui kama wanafanya makosa. Kwa mimi nilikuwa nakuomba mume wangu, nifungue kadarasa kadogo tu cha wanawake ambacho nitaweza kuwafundisha namna gani ya kulinda ndoa zao, namna gani ya kufunga pia, na vitu gani hawapaswi kufanya kwenye mfungo. Ila siwezi kufanya hili bila ruksa yako mume wangu.
Mashaallah. Yaani katika siku mke wangu umewaza wazo ambalo mpaka limenisisimua mwili ni leo. Hakika leo mke wangu umewaza kikubwa sana. Alhamdulillah rabbil alamin. Hakika wewe sasa ndio yule mwanamke ambaye nilikuwa namuota kila siku kwenye ndoto zangu. Hilo ni wazo zuri sana mke wangu, na nikuhakikishie kwa kusema kwamba mimi nitakuwa bega kwa bega na wewe kuhakikisha unafanikisha hili. Nitakusupport kwa namna moja ama nyingine ili uweze kufungua darasa. Unajua katika maisha ya sasa unapopata wasaa wa kupata ukumbusho kutoka kwa mtu mwingine ama wewe kuwakumbusha watu wengine, basi hata kwa Mwenyezi Mungu na kutengenezea nafasi ya kuwa katika mahali pazuri. Kwa hiyo mke wangu, katika hilo mimi niseme nashukuru sana kwa kuwa na mawazo makubwa kama hayo, na nashukuru sana kwa kuwa sasa Mungu anaanza kukuonyeshea milango ya kheri mke wangu.
Sijiamini, asante sana mume wangu. Pia naomba unisamehe sana. Yaani unajua nilikuwa sijafikiria kabisa kama naweza nikawa nimekosea. Nisamehe sana mume wangu.
Usijali mke wangu. Mimi kwangu hayo yaliyopita si ndwele, basi tugange yajayo. Unajua kuna vitu vingi vinatokea, lakini Mwenyezi Mungu alituambia tusamehe ili tuweze kupata rehema zake pia. Kwa hiyo kwa haya yaliyopita mimi nimesamehe kabisa mke wangu kutoka moyoni mpaka kesho akhera. Kwa hiyo toa mashaka, kuwa na amani mke wangu, hakikisha kwamba unafanikisha kwenda kupigania hizo ndoto ambazo unaziwaza kwa sasa.
Wow, mfalme.